Popote pale ambapo unatusikiliza na kututazama, tuseme shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa nasi na kuwa mwanafamilia kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa yale ambayo wamekuwa wakiyatazamia na kuyafanya kwa ajili ya kuongeza ubora wao zaidi katika misimu mbalimbali iliyokwisha kupita na hii ambayo inakwisha kuendelea. Lakini Pablo Franco Martin, kocha wa Simba Sport Club, amefunguka kwamba kurejea kwa viungo wake Rally Bwalya na Mzamiru Yassin kumeongeza nguvu na ari ya kufanya vizuri zaidi katika ratiba yao ngumu ambayo wako nayo mbele. Timu hiyo itacheza mechi tatu mfululizo ndani ya siku 10, ambapo Ijumaa walianza ratiba hiyo kwa kucheza na Biashara United, kisha dhidi ya Dodoma Jiji Machi leo 7 na mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane Machi 17. Bwalya ambaye amekuwa akitumika kucheza pacha kwenye kiungo wa timu hiyo na Clatous Chota Chama hakuwepo katika timu hiyo kutokana na matatizo ya kifamilia. Akizungumza na Extra Online TV, Pablo Franco Martin ameweza kusema kwamba tumekuwa na ratiba ya michezo mitatu migumu na muhimu dhidi ya Biashara United, Dodoma Jiji na RS Berkane. Kwa kuwa michezo hii ni ya mfululizo, tunahitaji kuwa na kikosi chetu kamili na wachezaji wote muhimu ambao tunahitaji ndani ya kikosi hicho. Nafurahi kuona tayari Mzamiru Yassin pamoja na Bwalya wakirejea kujiunga na wenzao baada ya kushindwa kusafiri nasi kwenda kushiriki katika kombe la shirikisho katika kipindi ambacho tunakabiliwa na majeruhi. Kurejea kwao ni wazi kumetuongezea nguvu ya kufanya vizuri zaidi katika michezo ambayo tunaendelea kuicheza. Tutarajia leo kuwa na matokeo mazuri na tutarajia kuwa na kikosi kizuri ambacho kitaweza kusaidia Simba leo kuondoka na alama tatu ili kuweza kuendeleza kile ambacho anapaswa kukiendeleza katika msimamo wa ligi, huku tukiendelea kutabiria kwamba Young Africa wanapaswa kupoteza takriban michezo mitatu mfululizo ili sisi kuweza kufikia pale ambapo tumekwisha kufikia. Ikumbuke kwamba tukiendelea hivi basi tunaweza kupata yale yaliyo bora zaidi, na sio kwamba tunafanya vibaya, ila ni swala la muda, na kutokana na hichi ambacho tunaendelea kukikabili katika soka na tunaendelea kukikabili katika michezo mbalimbali. Kumbuka kwamba tunashiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika, lakini pia bado tupo katika michuano ya hapa hapa ndani Tanzania. Ikumbukwe pia wachezaji pamoja na watu mbalimbali ambao wanashiriki katika michuano hiyo wanahitaji mapumziko, lakini hakuna budi katika hizi siku 10 mfululizo ambazo tuna michezo karibia minne, takriban minne, tunaweza kufanya yale ambayo tunahisi yatakuwa bora zaidi. Tunawaomba mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa soka kuendelea kutusimamia na kutuombea kwa pale ambapo tunatarajia kufika. Lakini kuhusiana na mchezo wa leo, watarajia matokeo mazuri na kila mmoja akae tayari majira ya saa 10 kamili za jioni pale ambapo tutakutana na Dodoma Jiji, patakuwa na kile ambacho wengi wanatarajia kukiona ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo Pablo tukaendelea kuzungumza naye na kutujuza kuhusiana na Clatous Chota Chama, akasema katika miongoni mwa wachezaji ambao wanamfurahisha na huwa anatamani kuwaanzisha na kucheza dakika 90 katika uwanja ni Clatous Chota Chama kutokana na kiwango chake kuwa bora zaidi, na ni kweli ambavyo wanamuita mfalme wa ball au mfalme wa utulivu, ni haki kutokana na kile ambacho amekuwa akikiona kwa mchezaji huyo. Kuendelea kututazama na kututazamia pale ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kuungana nasi sako kwa bako katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali. Pasina shaka wala hiana, nitasoma maoni yako na komenti yako kuhusiana na taarifa ambazo unaendelea kunijuza na kunifahamisha. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi.